Hello, how are you doing? My name is Zadok Thomas. Welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Na leo tuko maeneo ya Kisumu na tumekuja kumtembelea Nabii Gogo mwenyewe, na kuna mambo ambayo yana trend sana hapa Kenya. Tumeona vitu mingi sana vimefanyika. Nimeona Bespoke alifanya wedding last weekend na akapata trolls sana. So ndio maana tumekuja hapa kwa spiritualist aweze kutuambia labda nini kinafanyika, kwa sababu kuna mambo ambayo alitajwa ambayo ni sensitive sana. Alisema kwamba oh, ni mara ni cult, mara ni nini. Karibu sana kwenye episode ya leo hapa Pashwa TV.
Asante sana. Kwa majina ni Nabii Gogo, spiritualist, psychic, herbalist, also a teacher in spiritual knowledge.
Yes.
Yeah.
So hii harusi ya Bespoke natumai uliweza kuiona.
Yeah, nilikuwa nimeiona. Yeah, ilikuwa harusi mzuri sana.
Ehe.
Yeah, ilipendeza kabisa.
Na nimeweza kuona trolls pale, watu wanasema oh, mara waliona some signs of cult kwenye ile harusi. Wewe labda una yapi ya kusema?
Wacha nikwambie kitu moja. Umejua hakuna kitu mzuri yenye watu wataipiga vita. Kuna wale ambao wanaitamani ile kitu ifanyike hivyo. Na ni ile ni wivu sana. Hakuna cult mzuri. Cult ni group wenye wako na certain idea. They can run or they can organize themselves with their idea and you form any cult. Cultism is just a group you are forming. Anybody can form any cult. Yeah. So if it is a cult, it's up to them. Yeah. So it was a cult they formed to give them that look of giving out that expensive wedding. And it was very nice.
Actually the wedding was very expensive. I think kile ambacho kilishtua watu ni the kind of mavazi.
Yeah. Bolo is a designer, I think so. If I'm not wrong.
Yes.
And those designers, what is that? Those are designing clothes. People are saying, oh, hizo vitu ni sijui mavazi, zimeviwa Illuminati, sijui whatever, whatever. What is Illuminati? They don't even understand the Illuminati stuff. They don't even understand this, the issue of cultism, whatever. Watu wanaongea about bakora. Kwani how much is that bakora? Bakora ni pesa ngapi zile kwa market? See, these things are in the marketplaces. Na hizi designers and whatever those logos, people can be creative and create their own logos to look unique. And the people are saying about this and that, this and that. I think these are jealous people. They don't know how things work and they don't appreciate people's work or people's hard work. Hakuna kitu ilikuwa expensive pale ndani because wale ni celeb. Bahati alikuwa pale. How much Bahati earns? Na akitoa 10,000 na akitoa 20,000 anunue suti.
Anunue suti.
Is that not worth that wedding? Ule sijui Prince Indah ako pale, Wood Phoebe ako pale. These were just celeb people and bloggers wenye walikuwa wamejisanya pamoja. There's nothing expensive wenye walikuwa na people like caring about. It was expensive because tukisema hizi vitu zote Bolo hakufanya peke yake. Because just contribution kwa ile community ama whatever they call cult, they contributed this money wakaiweka, and it made it simple because everybody ukitoa, kila mtu atoe asone shuti yake. So hata ule green alishona yake tofauti. People just with different hearing. So whatever is up is the problem with these people is only that they're trying. There's a little certain jealousy in them, so they hate, they don't appreciate the brothers. Na hiyo hivyo umejua itafika mbali sana na itaumiza ile kitu hata. That's the problem.
Niliona hadi wameingilia wife, personal life ya the wife to the guy.
Yeah, everybody has a history. They're trying to dig this. These are people you are trying to unashughulikia maisha ya mtu kwa nini? Unaona? Because that is a jealous, these are jealous people. And these jealous people will never grow anything because ukianza kufuatiliana maisha, we are just wasting your energy kutafuta maisha ya mtu. Everybody has a past, eh? And this is now the present time. You can't live in your past. Whatever you did in your past is your past. The past is past. So you are bringing this past to interfere with this relationship. My friend, God even will punish you. God is going to punish you, I'm telling you. Mind your own business. If you can't mind your business, fine. You are going. Sasa umebring ile past ya ule msichana sijui amelala na huyu. Who doesn't do that? Who is clean here? Nobody is clean. Watu wamepitia, angalia wakina the Huddah Monroe, wakina Vera Sidika, kwani wangapi wamelala nao na bado they still look precious people. Au kwanza wenye wanakuanga more precious, more valuable ni hao wenye wamekaa na wanaume wengi ama wanawake wengi.
Utapata ule jamaa mwenye ako na wanawake wengi sana, bado wasichana huwa wafuata na huko wako more valuable. Na ule mtu pia akiwa ako na wanaume wengi, utapata ako worth than ule mwenye ako na moja. That's why Bolo kupiga wale wanaume wengine lazima akue haim hala haya najaribu kuweka value yake kuwe different. Yeah. So game yake ilikuwa tofauti na wale waume. So hao wenye wanapiga mdomo maybe walikuwa wanataka huyo.
Yeah, ilikuwa unique actually.
Eh, ilikuwa unique. But let Bolo also protect his wedding spiritually or else anaenda kulose. It's not the way this the, yeah.
Yeah, because now that wameanza kuingilia maisha ya wife.
Wacha hata hiyo sio shida. Hata spiritually anaenda kulose kitu if he's not careful. Because wale macho wenye waliona ile kitu. Unajua such kind of everybody wants. And how many single ladies are out here?
Very many.
How many ladies wenye walikuwa wamekaa na huyo Bolo? So many. How many men walikuwa nakaa na huyo msichana? Na wote pia kila mtu si anataka. Kila mtu anataka kuwin hii kitu. Unaona? So this is just winning battle these people are trying to do. So yake ni yake. Anafaa protect the way ame protect physically, anafaa aende saa spiritually, a protect hiyo nyumba yake or else hawataka. I'm telling you hawataka. Wata break up hii kitu. Na somebody will come with maybe kwa ule msichana afanye wedding which is more than Bolo, ama Bolo apate msichana mwingine who is more mrembo than yeye, na ataingia katikati yao na ipatikane. So whatever is important here, Bolo na ule msichana wake si mweni, wa focus na relationship yao, wa focus na nyumba yao. Hizi mambo zote za social media pressure should not even worry them, na waweke kando na wafocus, wasi receive, because saizi Bolo ataanza ku receive a lot of phones. My inbox itakuwa inajaa because they want him. Watamtaka hata second wife, fourth wife, fifth wife, watataka ingie naye ile pic.
Or because of ile picture ambayo alipaint during the wedding.
So it looks like this guy is very rich, unaona? No, he's not even that too rich. The guy is rich. The guy is not that rich, but is now the standard you set for yourself, you see. The value you set for yourself will make something to look more valuable than venye ilikuwa. So asipochunga lazima protect ile nini yake. Aenda lock. Wangefaa wakitoka pale saizi I think wako honeymoon. Wakimove to a new house, I think they are going for a new house. They're not going for the old house they were staying. Tafuta. Huwa kuna tafutanga kifagio. Wacha nikwambie, anybody who is doing wedding somewhere and you want hiyo nyumba yako isimame, watu wasiingilie na mambo mingi, nunua kifagio mpya. Ile wakati kifagio na hii mwiko ya kupikia, nunua kifuli, ufunge pale kwa kifagio, ile kifuli pale uweke pale. So unaweka hiyo kifagio inalala kama kwa mlango. So unaweka tu before ingie kwa hiyo mlango, mnaweka katikati ya mlango. So ile mkiingia mnapitisha hiyo kifagio, na mkitoka mnapitisha, alafu mnaingia tena, alafu mnafunga ile kifuli kwa ile kifagio. Hakuna hata witchcraft yote atakutoa kwa hiyo nyumba. Hakuna. Mtakosana tu, kila mtu aseparate kidogo, lakini that is normal life. Lazima nyumba mpigane kofi nini, that is a normal life. Lakini bado hiyo relationship hakuna mwenda hao mwingine amharibu hii nyumba itaharibika, because hiyo wedding imeonwa na watu wengi na hadi wachawi wenye wapendi hiyo nini.
Wengi sana.
Kuna wengine wa familia wakina Bolo hawatapenda Bolo. Or else umejua vitu mingi zitafanyika. Yeah.
Hata watu wenyewe wa home, some of them wanaweza kuwa jealous.
Aye. Si hata kama hao social media they even don't know you. Hata hao wengine sijui mwingine anatoka sijui hata si relative wako, and they are starting complaining and doing 1 2 3 stuff with this picture and circulating. Sasa watu wa humu wenye mnakujua how you grow up and vile wanaonanga ile wivu ya kifamilia. I'm telling you, asipochunga hataona moto.
Kwa hivyo hiyo ndio inaelezea maana kwamba unapata watu wamefanya harusi ile very expensive, after 3 months wana break. Mtu kama Betty ilikuwa after very short time.
Hata ile sijui Njalanga pia aliacha, I think. So umejua the problem, unafanya hii luxurious or expensive wedding but you don't protect it, because many people want what you have. Everybody wants a good things. Unaona? It's the same way maybe you buy something, you don't protect it. They will come and pick it away from you or destroy it. So these expensive weddings, they don't last. Hawaendangi pahali mingi. Si ati ni nini. But the reason why they haendangi pahali, Kuna zingine inaenda, not, I'm not saying it's all, but most of them inafikanga point haziendangi anywhere. Kwa nini? Ile wedding imefanywa physically, ijaprotectiwa spiritually. Unafaa uprotect na ufanye ile wedding protection yenye in case of any witchcraft attack ingie kwa hiyo nyumba yenyu, there's nothing. Unapata kama wengine the sickness. I'm telling you, sickness will be in this kind of this expensive weddings yenye mta spend a lot of money kutibika until uchoke na wewe partner wako.
Hadi umaskini uanze kuingia.
Ehe, unaona hiyo ni njia ya kufilisika. Utapata kuna vita fulani inaingia kwa hii kitu hamuelewani kimdomo, mnashangaa what is the problem. Then one of you ana decide, let me separate and go. Most of the things they wana install sickness kwa hizi nini. Sickness inaweza kuwa mwanamke ni mgonjwa, lakini akirudi kwao ako sawa. Akiwa kwa bwana yake mgonjwa, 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 either akiwa kwa bwana yake ana bleed every time. She's just bleeding, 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 bleeding. Lakini akitoka kwa ile nyumba kidogo ako sawa. The moment amerudi hapa, my friend, that is a spiritual attack in your marriage. Ama unapata there is a problem inatokea hapa yenye inatokea about maybe hizi kwa kitanda. Unaona? There's nothing. You can't sleep na huyo partner wako. Ukianza kulala hakuna kitu inafanyika. Because of what? The attack has been installed in your marriage. Inafanya ile taka hutaki hata mtu, hata ukitaka usimami hata kidogo. Ile wakati unaenda kulala usimami. Imagine. So that is a problem.
Mpaka inaleta ile breakup sasa.
Inaleta ile sasa break up. Unaona sasa unakuja, you are just tired, you are tired. Ama mwanamke, mjua sasa the spiritual, unajua the spiritual wives and husband wanainstallinga hizo vitu kwa watu ndio waanze kulala na huyu mzee ama lala na mama. So ile wakati uko na huyu partner wako una feelings na yeye. Unaona? So hiyo italeta problem katika ndoa. Unaona? So it becomes a problem. So when you don't look at this thing keenly or in a mature manner, my friend, you are losing your marriage. You are going to lose it. So secondly, you don't show up, don't show off too much on this, because the world is jealous. Everybody is just jealous on their own. The world is purely jealous. No, don't show off too much. It's good. We are coming from a pride nation. But now, in some extent, I'm telling you, it's very rough spiritually.
Yeah, sometimes I see people do private weddings. Kwa hivyo it's better mtu afanye private.
Yeah, I'm telling you it's better. Because this public and public weddings, unapata kama mnataka kuachana, mtaenda kuachana publicly. Private wedding is okay. You see most of the private weddings huwa zina last. They last, by the way, because it's a secret that has been kept there. Most these things, hata mtu anapiganga baby shower, mtu anapiga sijui nini. I'm telling you, kuna hii hata issues zenye unapata unapiga baby, ni baby shower ama nini? Hii before pregnancy, eh? Una show up, unapiga ile photo yako, my friend. Mtoto minatoka pale, itakuwa imesharogwa tayari. Wangapi wanataka watoto hapa nje? Kuna mwingine anataka mtoto na jaiza. Kuna mwingine anataka kushika mimba ya kijana na wewe una hata change hiyo nini yako. Akupee msichana na nini? Achukue hiyo kijana.
Oh, kuna switching spiritually.
Kuna switching. Spiritually there's switching. Somebody can just look at your pregnancy like this, pap. Na alikuwa anataka amezaa, shinda akizaanga wasichana. Unaona? Anatamani kijana. That's how ame switch. So wewe unakanga hapo unakaa. Saa zingine unaweza patanga hata unazaa kitu kingine yenye hata iko. Unaona? Wengine wanaenda kuzaa 9 months hakuna kitu amebeba. Maybe maji tu, hewa tu ama maji.
Hewa tu.
You see? Because of showing off these things. Mtu kitambo, mtu mwenye alikuwa pregnant alikuwa anafichwa. Wedding yoyote ilikuwa inafanywa within the community. It was not supposed to be exposed. So exposing too much, those who usually expose this their wedding, that those who normally protect themselves spiritually. You see? You protect it. So nobody can interfere with that. Or else this one, hii usipochunga, I'm telling you, bolo, usipochunga, itaharibika. Itaharibika. I'm telling you. So wasipochunga tu, waende tena waiprotect kitu, bind kitu spiritually, then they handle every situation in a mature manner. I'm telling you, the way this thing is going, inaenda kuharibika. Inaenda kuharibika.
Na wahandle hii kitu na waache kusikia the social media and also hao wengine wanaongea hapo nyuma nyuma, waache kusikia mambo zao, itasaidika.
Okay.
Yeah.
So nimeona una mafunzo sana, labda kuna mtu anataka umfunze mawili matatu, anaweza kupata namna gani?
Kuna Facebook yangu inaitwa Nabii Gogo. YouTube unaangalia tu pale Nabii Gogo TV. Nabii Gogo kuna mambo mingi. So a lot of the things also ninakuanga kwa WhatsApp. So unaweza angalia kwa WhatsApp yangu pia, unaweza nipata through WhatsApp direct call. Be it because I'm a psychic, I'm a teacher, I'm also a herbalist, I also treat, I do deliverance also. I give herbs. Yeah. I also give herbs. So unaweza pata through 0757 10 12 25. 0757 10 12 25.
Okay. Hiyo ni WhatsApp and also direct call.
Hiyo you can also direct call me. I think pia inaweza kuwa hapo kwa hiyo nini channel chini. Yeah.
Okay, thank you so much kwa mafunzo. Tukipata wakati taendelea kufunzana, nitaendelea kukuleta kwenye channel ili tuweze kujifunza mengi zaidi.